Mbona tunazidi kuwa wajinga? Mwandaji ni Denis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar. Ujinga na upumbavu ni watoto pacha uzao wa kwanza wa shetani wanaoendelea kutuhenyesha wa Afrika. Tunaishi na kutenda kana kwamba tulishakatwa vichwa siku nyingi au tumerogwa. Maana Afrika kila ukoo una wachawi, anasema Bujibuji wa Jamii Forum. Unaanza kurogwa kwenu. Unapata mchumba anakufunga ili umuoe. Mkiachana hakufungui. Unapata mwingine naye anakuroga. Hadi kuja kuoa umesharogwa vya kutosha. Baba mkwe naye anakuroga. Mchepuko anakuroga. Kazini unarogwa. Mtaani unarogwa. Baamedi anakuroga. Dada wa kazi naye anakuroga usimuulizie chenji. Boda boda naye anakuroga ili uwe unamsubiri yeye hata kama umechelewa unakokwenda. Wanasiasa nao wanaturoga ili tuwachague. Yaani tunaishi katika cheni ya kurogana. Usiporoga unarogwa pamoja na Yesu wako kubipu. Unasema una Yesu na wakati ofisini una roho mbaya kama mchepuko unaodaiwa kodi. Mtaani unaringa kama umepima. Nyumbani unaitesa familia kama shetani. Mtaani kwenu wewe ndo mwenyekiti wa walevi na wazinzi. Halafu Jumapili full kupretend utadhani msaidizi wa Yesu. Pengine hali hii ndo hufanya tuzidi kuwa wajinga zaidi. Na wakati zamani umri na ukomavu wa akili vilikwenda pamoja. Siku hizi umri unatangulia, akili zinabaki nyuma, ndo maana mama mpika gongo na baba mchoma mkaa walizalisha maprofesa. Siku hizi maprofesa ndo huzalisha uzao wa nyoka. Au mwenzangu wanao hawajaitwa kizazi cha nyoka hapo mtaani kwako? Kama hujui fuatilia. Maana wanatia aibu kweli kweli. Walikwenda shule kusoma, wakarudi ni wajinga zaidi ya awali. Stori zao na elimu walizonazo haviendani. Utasikia hivi, ukiambiwa upewe milioni 10 uchome vyeti vyako utakuwa tayari? Sikiliza majibu ya mwanao sasa. Kuchoma vyeti tu, niko tayari kuchoma hadi shule niliyosoma na walimu wote. Hii ndo stori za watoto wa nyoka. Full kujisifia kwa kutembea na mabinti wote wakali pale mtaani kwenu. Na wakati anaumwa. Mbona tunazidi kuwa wajinga? Pamoja na usomi wako wote na kazi nzuri ulionayo, yenye malupulupu hadi ya kufoji risiti, unakubali mwanao kulelewa na house girl ulimdhulumu mshahara. Kwa mara ya mwisho umemlipa alivyokuja kwako. Mshahara wenyewe sawa na matumizi yako ya vocha tu unazotumia kushinda mitandaoni, huku kazi za mwajiri wako zikilala. Halafu house girl akikudai unamtimua na kuleta mwingine kwa sababu wako wengi. Matokeo yake mwanao hadi akue amepitia kwenye mikono ya mahouse girl 15 wenye dini tofauti, maadili ya hovyo na itikadi mvurugano. Muislamu, Mkristo, mpagani, mdangaji, mchawi, kibaka, mwizi, mpaka mwanao Junya kama unavyomuita anakuwa kituko duniani. Hawa ndo uzao wa nyoka sasa, ninayekueleza ewe msomi sana usijitambua. Ndio maana nauliza, mbona tunazidi kuwa wajinga? Sitaki kuamini kama vichwa vyote hivi tumeshindwa kutatua tatizo la ajira huku tukiendelea kuzaa usiku na mchana. Tunaendelea kusomesha wasomi tusiowahitaji. Halafu tunawasomesha kwa gharama kubwa. Bado kuna wazazi wanauza mashamba na kuchukua mikopo isiyolipika ili kusomesha watoto watakaorudi kula nyumbani. Miaka 30 bado unakula kwenu, na wakati babu yako katika umri huo alikuwa kwenye mipango ya kuongeza mke wa tatu. Maana yule wa kwanza watoto wameshaisha tumboni kwa sababu anazaa asubuhi na jioni. Utadhani kazi ya kuijaza dunia alipewa peke yake. Mbona tunazidi kuwa wajinga kuwekeza kwenye miradi isiyolipa? Sisemi elimu ni uwekezaji mbaya. Hapana. Elimu inakuwa uwekezaji mbaya pale inapogeuka kuwa ujinga ulioboreshwa. Elimu lazima izae matunda katika jamii ndipo iitwe elimu. Iwapo haiwezi kuibadilisha jamii na kuitatulia changamoto zake, basi ni ujinga ulioboreshwa. Alisema Anicet Mihambo Ngelela, mwandishi wa kitabu cha Mwalimu Nyerere, Falsafa na Uhai wa Taifa.
Ukurasa wa 38. Mtu mzima, unawaponda vijana waliokosa ajira ati wanabweteka. Hawataki kujiajiri kwa kuwa wewe umeajiriwa. Ajira yenyewe ulionayo imesha kuweka pressure juu. Huna hamu halafu kutwa kuwaponda wenzako. Ajira yenyewe umeipata kwa kuhonga hadi mbuzi. Kwani hatujui? Sasa ngoja nikufumbue macho na hako ka ajira kako kana kukutia kiburi cha kuwananga wenzako. Iko hivi. Mshahara wako unapoishia kwenye chakula na malazi, kiuhalisia hiyo ajira inakuwa sio fursa maendeleo, bali juhudi za kubaki hai, ambayo ni fursa ya maendeleo kwa mwajiri wako. Hali hii zamani iliitwa utumwa. Siku hizi ni sifa. Ndiyo maana hata kama ni mwezi wa 3 sasa, mwajiri hajakulipa. Na likizo hujaenda. Unaona poa tu kwa sababu kwenda kazini kila siku kwa gharama zako ezifu na kwenda kanisani, unaona ni sifa. Kanisani ndo tunakwenda kwa gharama zetu na kutoa sadaka maana tutalipwa na Mungu. Sio kazini bwana. Mbona tunazidi kuwa wajinga? Leo hii tunaamini ubakaji wa haki za binadamu ni wife beating na press freedom tu, na wakati haki zinabakwa kuanzia kwenye nyumba zetu hadi kwenye nyumba za Mungu, mashambani hadi maofisini, mitaani hadi kwenye kumbi za starehe. Watu wanafanya kazi mioyo ikivuja damu. Tembelea kwenye baa na kumbi za starehe, uulize wale mabinti wanalipwa shilingi ngapi kwa mwezi. Ndo ujue kwa nini ukizubaa wanakupiga. Wapo wanaolipwa kilo 1 kwa mwezi. Wengine shilingi 50 kwa kila kinywaji atakachouza. Sio 50,000, ni shilingi 50 pesa ya andazi. Sasa kwa hali hiyo kwa nini ukizubaa asikule kichwa? Watetezi wa kwanza wa mabinti hawa mabamedi ni wanawake wenzao ambao waume zao ndo wahanga. Kwani kwa wanandoa anayekaa sana baa kati ya mke na mume ni nani? Kwa taarifa yako, mumeo ndo anajazilizia mshahara wa hao binti zetu wanaonyanyasika in the name of keep change na mengine yasizungumzika sebuleni. Mwajiri leo hii anayeaminika ni serikali tu, japo hajaongeza mishahara kitambo. Huko sekta binafsi ndugu zangu ni shida, hakuna haki kabisa. Mwajiri analipa mishahara siku akijisikia. Anaongeza mishahara akipenda. Analipa mafao akijisikia kwa sababu hakuna wa kumfanya lolote. Na wanaharakati wa haki za binadamu wapo tu. Maana kwao huu si ubakaji wa haki za binadamu. Wao ubakaji ni wife beating, na wakati kuna wanaume wanalala chini ya kitanda kwa sababu ya husband beating. Hapo sijawazungumzia madereva malori na mabasi, dalali, bodaboda na mashamba boy, hali si shwari kabisa. Posho wanazopata na kazi wanazofanya haviendani. Mbona tunazidi kuwa wajinga? Siku hizi ni fahari kujenga uchumi wa nje kwa kununua vya nje na kuponda vya kwetu kwa ufahari wa kishamba. Ukivaa suti iliyoshonwa na fundi cherehani wa mtaani kwenu, utaambiwa umezidi ubahiri kuvaa vya kienyeji. Ukivaa suti kutoka Uchina, utaitwa mwanaume. Ukinywa pombe za kienyeji, utaambiwa unahatarisha afya yako kwa kunywa maji taka. Ukivaa za kutoka Ulaya, utaambiwa umevaa za mbele. Ukivaa mtumba, utaitwa mjanja. Ukivaa za kushonwa mtaani kwenu, utaitwa wakuja. Ukivaa kiatu chenye chata Nike, utapiga picha na kusambaza mitandao yote na kisha kuwanunia wasio like. Lakini ukivaa kiatu kilichotengenezwa na jeshi letu la magereza, utasema ni kizuri kwa tope, sio cha kutokea. Tunaona fashion kufanya shopping supermarket kwa sababu kuna nyama iliyochinjwa Uchina, maziwa kutoka India, siagi kutoka Norway na matunda ya Sauzi tena kwa bei ya juu. Ukiogopa kuomba punguzo kwa jina la ufahari, na wakati kuku freshi kutoka kijijini wanakufa kwa kideli maana hakuna soko. Matunda freshi kutoka Tanga yanaozea shambani. Ndugu zako Wasukuma wanazurura kutwa nzima na madumu ya maziwa fresh. Lakini ndo kwanza huna muda nao. Halafu kwa tabia hizi tunajiita wazalendo.
Mbona tunazidi kuwa wajinga? Lugha zetu tunaziona na kushindana kuzungumza Vingereza vya mwendokasi na kuishia kuchekwa na hadi wasiokijua kwa sababu wajinga wanaamini kuzungumza Kiingereza ndo usomi wenyewe. Lakini na sisi kwa nini kujilipua na lugha tusiyoimudu vizuri? Kama sio kuwatafuta ubaya wenzako ni nini? Jamaa yetu mmoja tumekwenda kumuona hospitali. Tukamuuliza ndugu yako kalazwa tangu lini? Akasema huyu ndugu amelazwa hapa tangu next week. Jamaa yetu hapo kidogo akatupa shida kuzuia vicheko mbele ya wagonjwa wengine pala hospitali. Kama hujawahi kuota usiku wa Kiingereza basi fahamu hukijui vizuri. Hivyo unapokizungumza mbele za watu, muombe Mungu asikuache. Vinginevyo tumia lugha unaitumia kuota usiku. Mbona tunazidi kuwa wajinga? Wenzetu wanabuni ndege zisizokuwa na rubani. Sisi tunaendeleza ubunifu wa kurudishana nyuma badala kuinuana. Karne hii kuna watu wanaogopa kurudi kwao watarogwa na ndugu zao. Ati unakuta mijitu ni mindugu ya kuzaliwa toka nitoke. Lakini inatafutana kukatana mapanga ili kuongeza laana kwenye koo zilizolaaniwa kitambo. Jaribu kuangalia ndugu walioishi kwa upendo zamani. Wakilima na kuvuna uone wanavyoishi sasa. Fulu kushikana uchawi. Yaani tunachojua ni kupigana mikwara na kutishiana maisha. Na wakati wenzetu wakishindana kwenda mwezini. Bora Mugabe, yeye alikuwa na mpango wa kwenda kwenye jua. Watu walimuita mjinga. Baadaye akasema nyie ndo wajinga, mnaodhani nitakwenda kwenye jua mchana. Alisema atakwenda usiku. Mugabe bwana, pumzika kwa amani shujaa wa Afrika hii. Karne hii bado tunaamini rangi nyeusi ni ishara ya umaskini, mikosi na kutopendwa. Kwa hiyo tunapambana kujikwangua na kunywa maji mengi ili tuwe weupe tupendwe. Lo, hii ni dharau ilioje kumkosoa Mungu. Jamani, hivyo ulivyo Mungu anakupenda. Kwani ilimpendeza wewe uwe mweusi, yule mwekundu na huyu mweupe. Wote tunaunganishwa kwa damu nyekundu. Ukimchanja mweusi itatoka damu nyekundu. Ukimchanja mzungu na mchina itatoka damu nyekundu pia. Ndio maana Lucky Dube akaimba, When I see the black man, I see the image of God. I see the Indian, I see the image of God. I see the white man, I see the image of God. Because Jah is beginning and the end. Niwie radhi, sijaimba kiregese. Basi bwana, mimi ni mweusi lakini napendeza. Yanasema maneno ya Mungu katika wimbo ulio bora, sura ya kwanza mstari wa 5. Weusi ni ukuu wa Mungu. Ndio maana ng'ombe mweusi anatoa maziwa meupe. Lakini ng'ombe mweupe hawezi kutoa maziwa meusi. Mtu mweusi anaweza kuzaa mzungu, lakini mzungu hawezi kuzaa niga. Mbona tunazidi kuwa wajinga? Waafrika kabla kubaguliwa na wazungu, tunabaguana kwanza sisi kwa sisi. Walala hoi na walala hai. Ndiyo maana nchi moja kuwa na mifumo miwili ya elimu, moja kwa ajili ya kuzalisha viongozi na nyingine wapiga kura, zikisimamiwa na waziri mmoja wa elimu, ni jambo la kawaida kabisa na la kifahari. Wale wanakwenda shule kwa kukanyaga umande na mzigo wa kuni kichwani. Na hawa wanakwenda shule kwa usafiri wenye kiyoyozi na mzigo wa juisi ya kutuliza njaa. Hawa nao rais wao ni mmoja, waziri wao ni mmoja, RC wao ni mmoja, DC wao ni mmoja, mtendaji wao ni mmoja, lakini walimu wao ni tofauti. Amazing sana. Nchi moja yenye mikoa ambayo sasa barabara za lami zinakwanguliwa ili kuweka lami mpya. Na wakati mikoa mingine lami kwao ni kama tambiko. Halafu shughuli husimamiwa na waziri mmoja na yeye hashtuki kufanya kazi ya kuwabagua walipa kodi sawa. Tangu uhuru, barabara ya Nyakanazi, Kibondo, Kasulu imedumaa mithili ya mtoto mwenye safura. Halafu wabunge wa Kigoma wapo tu. Sitaki kuamini kama hawa wabunge wa mkoa mzima kwa umoja wamewahi kumuona Mzee Nyerere, Mwinyi, Mkapa, Kikwete na mzee Magufuli wakakataa kufanya jambo. Walau JPM ametia moyo maana naona kuna wakandarasi. Waha, mnakwama wapi? Mie napajua mnapokwama. Mnakwama kuchagua wabunge wanaoishi nje ya Kigoma waje kutatua matatizo ndani ya Kigoma. Mkiamini hao matajiri mnaoishi nao ati hawajasoma, hivyo hawawezi kuwa wabunge. Huu ni wivu wa roho mbaya. Yaani inzigo, matatizo huondolewa na experts of poverty. Huwezi kuwa expert of poverty kwa kuisoma poverty darasani, bali kwa kuiishi poverty. Hao matajiri wa Kigoma wanayajua matatizo ya Kigoma. Wapeni ridhaa. Hao hata kwa fedha zao watafanya kitu. Hata wakimfuata bosi wao na kitu mkononi. Ni rahisi kuwashika maana maneno ya Mungu yanasema, aliyenacho huongezewa. Mbona tunazidi kuwa wajinga? Maisha yanatupiga Afrika, sio kwa sababu ya kukosa rasilimali. Hapana. Ni kwa sababu ya kukosa maarifa na kupigwa na ujinga. Ndio maana Afrika tumebaki kuwa watu wa ajabu kweli. Imagine, mtu akipata kazi analewa, akifukuzwa kazi analewa, akipata mtoto analewa, akifiwa analewa, akiachika analewa, akifunga ndoa analewa, akifilisika analewa, akipata faida analewa, akifaulu mtihani analewa, akifeli analewa. Jamani, kazi ya kichwa sio kuichosha shingo na kufuga nywele. Kazi ya kichwa ni kujenga nchi. Acheni ujinga mpate kuishi. Yanasema maneno ya Mungu kutoka Mithali 9, mstari wa 6. Asanteni kwa kunisikiliza. Mwandaji ni Denis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar.